Kinachoweka utofauti katika majengo ya kale na majengo mengine ni materials zilizotumika katika ujenzi. Na majengo yote ya kale sana sana kwa mji huu wa Bagamoyo yamejengwa kwa kutumia materials zilizopatikanika baharini na mawe. Umetumia matumbawe na mawe katika ujenzi wa majengo haya. Na sisi hapa Caravan Serai ni makumbusho na tuko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii katika idara ya mambo ya kale, na kazi yetu kubwa ni kuhifadhi kutokana na kuhifadhi majengo na item zote ambazo zinapatikanika katika maeneo haya. Hapa katika eneo hili hapa, katika utafiti waligundua kwamba kuna alama mbili ziko katika sehemu hizi, na alama hizo zinaonyesha kwamba kabla ya jengo hili kujengwa mwaka 1860 kuwa kuna nyumba nyingine ambayo ilijengwa ambayo ndio ilikuwa ndio nyumba ya watumwa. Kwa hiyo jengo hili hapa limejengwa juu ya msingi wa nyumba nyingine ambayo ndio ilikuwa nyumba ya watumwa. Jengo hili hapa lilijengwa mwaka 1860 na lilijengwa na mfanyabiashara wa pembe za ndovu na biashara ya utumwa anaitwa Saidi Magram Awad, na jengo hili lilijengwa na lilitumika kama guest house au lodge, ambapo wale wafanyabiashara wa pembe za ndovu na utumwa kabla hawajaenda vijijini kuchukua watumwa walikuwa wanapumzika hapa, na kabla hawajatoka Bagamoyo kwenda Zanzibar, ambapo Zanzibar ndio ilikuwa soko kubwa la utumwa katika Afrika Mashariki. Kwa hiyo hili jengo lilitumika kama lodge kwa wale wafanyabiashara, na watumwa walikuwa wanakaa upande wa mashariki mita 100. Hizi ni artifact mbalimbali zilipatikanika katika utafiti, na utafiti huo unaitwa utafiti wa kiarkeolojia, ni utafiti wa kuchimba unaitwa excavation kwa Kiingereza. Na utafiti huo ulifanyika ndani ya jengo hili hapa, ambapo hii ni sehemu mojawapo ambapo utafiti ulifanyika na vitu mbalimbali viligundulika katika utafiti ambavyo ni hivi ambavyo viko kwenye display, kama hizo chupa, kuna mifupa, ni mabaki ya mifupa inaonekanika ilipatikanika katika excavation, na pia kuna vyuma, kuna vyuma, kuna chupa, na pia kuna vyungu, na pia kuna vyombo. Hivi vinathibitisha kwamba katika enzi za biashara ya utumwa na pembe za ndovu huwa kuna biashara pia tofauti na ile biashara ya utumwa na pembe za ndovu. Kwa hiyo hivi vina prove kwamba kwa kuna exchange ya bidhaa. Wale wazungu walikuwa wanatuletea vyombo kama hivyo, vyombo vya kuvunjika, lakini walikuwa wanafanya exchange na vyombo kama hivi vyungu ambavyo vilikuwa vinatengenezwa huku Afrika. Katika utafiti uliofanyika mwaka 2002 vitu tofauti vilipatikanika, pamoja na vitu ambavyo vilipatikanika vina prove kwamba ndani ya jengo hili hapa walikaa wale wafanya biashara wanaitwa wapagazi au tunaita slave traders, ndio walikuwa wanakaa ndani ya jengo hili. Kwa mfano ukijaribu kuangalia kwa hali ya kawaida, kuna moja ya item ambayo ilipatikanika ni gamba la risasi, ambapo mtu kama mtumwa yani ni hawezi kumiliki kitu kama hichi. Lazima watakuwa ni wale wafanyabiashara walikuwapo wanaishi humu ndani. Pia kuna kofuli lilipatikanika na kuna hizo coins pia zilipatikanika. Kwa hiyo mtumwa haizi akawa anaweza kumiliki vitu kama hivi. Katika biashara ya pembe za ndovu na utumwa huwa kuna njia kuu tatu, ambapo kuna njia kaskazini ambayo inaishia Pangani, huwa kuna njia ya kati inaishia Bagamoyo, na njia ya kusini ambapo ilikuwa inaishia Kilwa na Lindi. Hapa Bagamoyo sisi ni njia ya kati ambapo watumwa walikuwa wanachukuliwa Kigoma Ujiji, Tabora, Morogoro, wanafika Bagamoyo. Na wanapofika hapa Bagamoyo walikuwa wanatengwa. Kuna ambao wanaonekana wako weak, wengine wako strong. Wale ambao walikuwa wanaonekana wako weak walikuwa wanabaki hapa Bagamoyo wanafanya kazi kwenye mashamba ya minazi, lakini wale walikuwa wanaonekana wako strong bado wana nguvu walikuwa wanapelekwa Zanzibar kupitia njia ya bahari, ambapo Zanzibar ndio ilikuwa soko kubwa la utumwa katika Afrika Mashariki. Na wakifika Zanzibar kule walikuwa wanauzwa kwenda kwenye nchi hizi hapa na kama zinavyoonekana Far East countries, Middle East Na Reunion, visiwa vya Reunion ambapo walikuwa wanafanya kazi kwenye mashamba ya miwa. Hiyo hapo ya kwanza inaonyesha ni picha ya Tip Tip. Jina lake halisi sio Tip Tip, jina lake halisi ni Ahmed bin Mohamed, lakini Tip Tip, jina la Tip Tip limetokana na mlio wa bunduki, kwa sababu yeye ndo alikuwa anaongoza wale watumwa katika msafara. Kwa hiyo ile alipokuwa anawatishia, kwa hiyo inatoa ile sound au ile sauti ya tip tip, ndio ikatengeneza jina la Tip Tip. Huyo hapa ni Abushiri. Abushiri yeye ni mfanyabiashara pia, alikuwa ni mfanyabiashara mashuhuri wa mwambao wa Mashariki kuanzia mwaka 1888. Abushiri yeye alitumika kupinga utawala wa Kijerumani kwa sababu Wajerumani walitumia direct method of ruling tofauti na Waingereza. Kwa hiyo Abushiri yeye aliorganize na wazao na wale watu walikuwa wamebaki hapo Bagamoyo kama wale watumwa kupinga utawala wa Kijerumani. Kwa hiyo yeye ndo aliongoza hiyo vita inaitwa Abushiri wa mwaka 1888, na Abushiri alitumia eneo hili hapa kama military base yake. Na kabla ya huu ukuta Abushiri aliujenga mwaka 1888, lakini kabla ya huu ukuta kujenga na Abushiri kulikuwa kuna vyumba 34. Abushiri alibomoa vile vyumba akajenga ukuta na akatumia eneo hili hapa kama military base yake. Lakini baadaye Abushiri alifanikiwa akamuua kansela wa Kijerumani. Baada ya kumuua akakimbilia Pangani Tanga ambapo ndo kwao amezaliwa, lakini Wajerumani walimfuata kule wakamnyonga Abushiri. Kwa hiyo kwa sababu ya Abushiri ndo alikuwa kiongozi wa ile vita, baada ya kuuliwa vita ikaishia pale pale. Kwa hiyo hakuwa tena na mtu mwingine ambaye alinyanyuka kuendeleza ile vita kupinga utawala wa Kijerumani. Kama picha inavyoonyesha, inaonyesha ni mvulana mdogo wa kama miaka 13 mpaka 15. Na picha hii inaonyesha kwamba huyu mvulana amefungwa mguuni na amebeba gogo kichwani. Kwa nini wamemfunga hivi? Kwenye biashara ya utumwa pembe za ndovu, kijana huyu yeye bei yake ni kubwa sana kulinganisha na mtu ambaye ana miaka 30 au 40, kwa sababu wanaangalia lifespan ya huyu mtoto ni ndefu compare na mtu ambaye ana miaka 40 na kuendelea. Katika biashara ya pembe ya utumwa na pembe, biashara ya utumwa na pembe za ndovu, kanisa lilihusika katika kufanya abolition of slave trade. Na huku Bagamoyo kulikuwepo ndo sehemu ambayo ya kwanza wamishonari waliingia katika East Africa, na kanisani kule kilikuwa kinaitwa kijiji huru cha mtumwa. Kwa hiyo padri huyu hapa alitumia padri huyu alihusika sana katika abolition of slave trade and ivory. Hili ni jengo linaonyesha ni jengo la ikulu ya Kijerumani ambapo katika utawala wa Kijerumani wali first settlement ya Wajerumani ilikuwa ni huku Bagamoyo, na jengo hili ndio ilikuwa ndio ikulu yao. Hii ni picha ambayo inaonyesha ni soko la ndio soko kuu mnamo karne ya 19 na 20, na hivi sasa umaarufu wake umeshuka kutokana na kuanzishwa na soko jipya ambalo ni la Caravan Serai. Kabla ya hapo, hii ndio ilikuwa watumwa walikuwa wanafikia humu. Hii inaitwa Mwambao Primary School, ni shule ya kwanza iliyojengwa katika mji wa Bagamoyo na ilijengwa na Wajerumani na ilijengwa mwaka 1896. Baada ya Tanganyika kutawaliwa na Mjerumani, baadaye tukuja kutawaliwa na Mwingereza mpaka tukapata uhuru. Katika utawala wa Mwingereza, Mwingereza yeye alitumia indirect method of ruling, ambapo alikuwa anatumia machiefs katika ili kupata watumwa. Kwa hiyo alikuwa anafanya, alikuwa anawapa wale viongozi wa jamii au machiefs, alikuwa anawapa zawadi in exchange na watumwa. Kwa hiyo item hizi hapa ni mojawapo ya zawadi ambazo walipatiwa machiefs.